Maombi ya kufunga bado yanaendelea, tumebakia ka wiki. Leo tuko 14, ni 20 days. Tumebakia ka wiki tu. Kwa hivyo jikaze, maanake hii wiki tunaombea huduma. Tutakuwa tunaombea huduma wiki hii. Ombea huduma yako wewe, unajua we ni nani, jiombee. Na pia kama hujui, Mungu atazungumza na wewe, atakujulisha. Hii wiki wale mliomba, Mungu awabariki. Kwa sababu tulipenya, tulikuwa tough, lakini kufikia Thursday tulipenya.
Amen.
Hata leo nimepata nguvu za kusimama na jana, na nikajua ni kwa sababu tulipenya.
Amen.
Tulipenya kwa hiyo roho ilikuwa inataka kupiga kanisa la Mungu. Hii ingine ni kando, lakini ni vizuri. Kuna ujumbe unaendelea kwa YouTube na kwa BBC. Wanazungumza juu ya mtumishi TB Joshua vibaya sana, na watu wanaweza kunipigia simu wale wananijua, ilo huo ujumbe usiupokee ati kwa sababu umetoka kwa radio inajulikana, kwa sababu BBC wao si wapinga, ni wapinga, ni wako kwa ule ulimwengu mwingine, ama haja yao ni watangaze, matangazo yafike. Lakini kwa ufupi, kile TB Joshua alienda akafanya Israel, sasa hivi mnakiona hii kitu ingeenda ulimwengu mzima hivi hivi, ingekuja hapa Voi hiyo, maanake wako ulimwengu mzima, lakini ile inadhihirisha Kristo anatawala. Kile kinaendelea Israel, Kristo anatawala. Kwa hivyo usikubali kushirikiana na hao watu, usihatarishe maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo haijalishi hata kama utaingia kwa hili genge la uongo, maanake ni genge kweli. Sasa hivi hizi nyakati tu ni genge. Hata wewe kama uko hapa na ufungi, funga ili usije ukanaswa. Hizo vita utazishinda kwa kulazima, utazishinda. Shetani ako kazini. Ambie jirani yako shetani ako kazini. Kwa hivyo kama utalala, ulale tu, ulale usingizi wako ulale, lakini utamalizwa, sikufichi. Ulale, hutaki kusimama kwa Kristo, hutaki kujionyesha kabisa ati mimi ni wa Yesu, unataka kukaa nusu nusu na hao maselebu wa uongo. Enda nusu nusu. Na ukisema mimi hapa hakuna mtu ananiona, wacha niweke. Siku hizi watu wanatumia chombo cha simu hata kuliko si TV. Tumia simu yako, ona vitu zote zile za hamasi zione, ona vile shetani anasherekea. Lakini wacha nikwambie, ukiingizwa kabisa kutoka, hawatakuruhusu umalize miaka 50. Wakiona unataka kutoka, wanakupeleka kule jehanamu haraka sana, hata kama unamtaja Yesu, kwa sababu si hivyo ndo wanafanya. Sasa kutaja maselebu ni wengi sana, wale wameingia katika huo ulimwengu, na watu wanasema sio ni kucheza tu. Wapi? Wameshanunuliwa na adui, wameshanunuliwa, wamtangaze vizuri huyo adui. Nataka nikwambie saa hii si uchawi. Uchawi is a small thing. Saa hii si Illuminati is a small thing. Saa hii si Freemasonry, si nani. Saa hii ni uchague. Ni uchague mambo mawili tu, ujue huyu adui ametupwa duniani. Vile imeandikwa kwa kitabu cha Yohana, vile imeandikwa kwa kitabu cha Revelation. Na kwa vile ni kuchagua, chagua Yesu kabisa.
Amen.
Amen.
Chagua Yesu kabisa tafadhali.
Amen.
Hallelujah.
Na kuomba uchague Yesu kabisa. Na nyinyi mnafikiria tukuji kesha hapa ni kawaida eh?
Amen.
Si kawaida. Si nimekuwa nikiweka kesha hata mpaka Peru. Kwa nini siweki kesha? Hamjilizi? Hatuwezi tembea usiku usiku. Manake wanatafuta hao watu wa kweli. Wanatafuta hao watu wa kweli.
Okay.
Kwa hivyo wewe kama sasa hivi vile tuko na program ya maombi, kama ni hapo nyumbani, omba. Ukisikia tumesema tukutane hapa, usikose.
Unahakikisha wewe tenga nafasi kuomba. Silaha yetu ni damu ya Yesu, ndio tutashinda hizi vita. Kwa hivyo ukweli ukatokea Coast. Kila siku hata wahubiri wanakuja kutoka Kikuyu, kutoka Masaini, wanasema jamani, watu tumwa maeneo mengine, lakini ukitumwa Coast ni kama umeingizwa kwa shimo. Pole pole tu. Sasa ukweli ukaonekana kupitia kwa huyo mjamaa. Na hivyo na watu wanaomkana TB Joshua, in the lineup of TB Joshua, watu wengi sana watauliwa. Na kwa hivyo wewe ukijua mtu ako kinyume na TB Joshua, jua mtu ako kinyume na watumishi wa kweli. Na hawa watumishi wa kweli wako wachache sana. Wako wachache sana. Kwa hivyo tauni zingine pia zimeendelea kuingia. Wachungaji wengi pia wameendelea kuingia. Washirika wengine wako kwa dini za kweli nao wameendelea kuingia. Manake watu wanaogopa kukaa maskini. Na mimi nakwambia, ogopa kukaa maskini nao utakufa mapema mapema. Kwa sababu utajiri wa Mungu watu hufikia. Kama watu wangekuwa wafikii utajiri wa Mungu, mimi singesomesha. Nakwambia tuko nao.
Amen.
Na pengine unaniuliza akaunti yako Bishop ni ngapi? Mungu anasema hivi, chakula cha kila siku. Kwa hivyo nguo yangu ni ya kila siku, kitanda changu ni cha kila siku. Ati hao ndege hawapandi hawavuni, yangu ni ya kila siku. Yesu akasema mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulala. Bora nimehubiri mimi.
Amen.
That is very very important.
Amen.
Nikishapeleka message nimemaliza kwa hiyo siku.
Amen. Amen.
Na huyu mtoto akishaenda shule nimemaliza.
Amina.
Na huyu mtoto akikula nimemaliza.
Amina.
Ya kila siku. Sasa kama unataka banki yako inone, utahubiri. Huwezi kuhubiri, maanake si utakuwa unasema ngoja nipate. Ngoja nipate ndio nisaidie yatima. Ngoja nipate ndio nisaidie maskini. Ngoja nipate ndio nibariki pastor. Basi utapata. Nibariki saa hii, saidia yatima saa hii, saidia mjane saa hii, saidia mtu asiyojiweza saa hii. Fanya kazi ya Mungu saa hii. Ukisikia injili imetangazwa, toa saa hii.
Amen.
Bwana akaweza kutubariki.